Lakini Wakristo wengi tumekuwa na shida. Wengine hata huchukua loni ili aeke sherehe nyumbani kwake, na pesa hawezi kuzilipa. Anaishi maisha ya umaskini wa kujitafutia. Na birthday ya mtoto wangu, na sasa sina pesa, naenda kwa Kenya Women nikachukua 20,000 wewe, na halafu hujui utazilipa vipi. Sema huyo pepo ashindwe. Huyo ndiye anaitwa pepo wa umaskini. Umaskini si kwamba ni kukosa pesa, ni kukosa mipangilio. Bwana asifiwe. Sio mnachukua loni mweke birthday ya mtoto. Mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona huwezi, Biblia inasema unapoona huwezi, unaacha. Unaacha, unaenda katika ile mipangilio ambayo unaiweza. Kula sukuma kila siku si dhambi kama mipangilio haingiliani. Nishawahi kuona watu wakikopa njugu barabarani. Sasa wewe nawe usinipe njugu za 20 tena nitakuletea. Yaani hana hiyo budget, hana hiyo pesa, lakini anaweka deni mahali ambapo hakuna msingi wowote. Nishawahi kuona mtu anakopa pikipiki ile nauli sana, nataka kupeleka pale Concordia. Ni 50, sina takulipa, na anapanda. Ameweka deni Concordia, angefika kwa miguu. Mzee huniona napita na mguu pale naja kanisani, basi nafa. Lakini budget, unajua mimi sitaki muwe maskini, si hivyo? Unajua maneno haya watu hawawezi kuwafundisha. Wakati wote atasema ili ubarikiwe ni utoe tu basi, lakini kuna mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kuona mtu ameenda kuchukua mkopo, mkopo nulipwe, hana biashara, anaenda kununua kabati ya nguo aweke nyumbani. Mipangilio. Ni kabati likubwa mpaka haliingii kwa tukutuku. Na yeye pia anasema anataka tobo. Halafu baada ya muda wa Kenya Women wenyewe wanakuja kuchukua kabati yake, haitoshi, wanachukua na kitanda na mattress, bado anataka tobo. So ni mpaka tuanze kuwa na mipangilio, maana ninaamini kabisa kile kidogo unachopata, Biblia inasema kaa kwanza, halafu eka ile mipangilio. Ikiwa umefika katika bajeti ya kununua nguo na huwezi nguo ya 1000, kwani nguo ya 200 hakuna? Kwani nguo ya 50 hakuna? Na nataka niwaambie, yule anavaa nguo ya 50, 20, 30 na 50 anatoka smart kuliko anavaa nguo ya 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anatoka smart kabisa, mpaka utashangaa. Yule anavaa nguo ya 5,000 linakuwa kama ni dera na imeshonwa, linavuruta vuruta huko, halieleweki, lakini akiangaliwa ni ya ghali kweli, lakini watu hawaelewi, hatoki smart. Lakini nataka niwaambie hata hiyo 5,000 si shida, si ndio? Lakini budget, yeah, nafanya budget. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao lakini hawako hapa, na kama uko hapa anza kubudget. Kuna watu ambao kila mwezi ni mpaka anunue nguo na viatu, anajaza masanduku na chakula hakuna. Bwana asifiwe. Sasa nguo zimejaa masanduku matatu, viatu vimejaa masanduku matatu, mtoto amefukuzwa shule, yuko pale nyumbani, hana pesa za kwenda shule. Budget. Sisemi ukaziuze, nasema ufanye budget. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivyo ndivyo Yesu wetu tunayemwamini anatuongoza. Haleluya. Lakini ukipata wale wachungaji wenyewe hawakwambii haya, watakwambia panda mbegu. Lakini ukweli ni kwamba mpaka kuna mambo tuyafahamu.
Hatuwezi kuenda tukiwa katika giza. Bwana asifiwe. Na kama hatutatoka katika hilo giza, then pia umaskini hatuwezi kutoka. Tutabaki kuwa na umaskini wetu, maana tumeshindwa kufanya makadirio ya kile ambacho unakipata. Sasa unapata 3,000 kwa mwezi, unataka ule nyama mara tatu, unataka upike pilau mara mbili, sisi ikifika siku mbili ushamaliza, si utalia. Lakini umepata 3,000 kwa mwezi ni kidogo, ni sawa, lakini unapofanya budget zitakufikisha ile siku ya kupata zingine. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema tufanye mipango. Kwanza sehemu ya 10, pili ni chakula. Sasa kwa wale wanapokea mwisho wa mwezi, ukifanya budget unaenda kuchukua kabisa chakula yako ulete ili kusitokee mambo mengine. Najua ile ya kununua kidogo kidogo siko ghali. Naenda kuchukua unaleta, halafu unafanya mambo mengine. Haleluya. Ukifika mahali kwa nyumba pia si mpaka iwe bungalow ambayo huwezi. Tunaenda kwa yale ambayo tunayaweza, makadirio.